Baada ya sintofahamu ya muda mrefu, watu wakiendelea kujiuliza juu ya hatima ya mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, ambaye ndiye ameshinda ile tuzo ya mfungaji bora katika ligi kuu soka Tanzania bara na rasmi tu anachongojeeni kutangazwa. Sasa majibu yamekwisha kupatikana. Je, Stephane Aziz Ki anaondoka ndani ya timu ya wananchi Yanga Sports Club ama anaendelea kusalia ndani ya viunga hivyo? Basi ngoja nikwambie, hizi ni tetesi, bado haijawa rasmi, lakini inaelezwa tu ya kwamba kuhusiana na Aziz Ki bwana, yeye tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka miwili mingine kuendelea kusalia ndani ya timu ya Yanga, ambapo Aziz Ki amesaini mkataba huo jana Jumamosi mbele ya ajenti wake Zabron Traore na rais wa Yanga Els Engineer Hersi Saidi. Na tayari Stephane Aziz Ki amekwisha kuondoka nchini akielekea mapumziko huku Ethiopia, akiondoka na ndege ya Ethiopian Airlines. Ameondoka huko akiwa anaelekea zake mapumziko. Lakini watu walikuwa wakijiuliza, je, hatima ya Stephane Aziz Ki ni ipi ndani ya Yanga? Basi taarifa ndio hii, inaelezwa kwamba tayari mwamba huyu yeye amekwisha kuongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya wananchi, na nikwambie tu kwamba inakumbukwa ya kwamba yeye mwenyewe alishai kuzungumza wakati akijua akasema kwamba anawapenda sana wananchi na hawezi kuondoka ndani ya kikosi hicho, wakati ambapo Aziz Ki alikuwa akihusishwa na yeye kutua ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns Masandawana ambao wanapatikana pale nchini Afrika Kusini. Ni kweli watu wamekuwa wakizungumza na wakisema ya kwamba tetesi zimekuwa nyingi ama taarifa za kuondoka kwa Aziz Ki zimekuwa nyingi, huku watu wakihusisha na yeye kwenda Simba, lakini mwamba ameona bwana, wananchi hapa ndipo nyumbani, kwa nini ziache raha hizi? Hivyo inaelezwa kwamba tayari amekwisha kuongeza mkataba miaka miwili, jambo ambalo Stephane Aziz Ki huenda Yanga muda wote wakatoa taarifa rasmi kuhusiana na hatima ya Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Sports Club. Niambie kwako wewe, kusalia kwa Aziz Ki ndani ya Yanga umeipokeaje taarifa hii na unadhani anakwenda kuisaidia Yanga kwa namna gani kwenye michuano mbalimbali ikiwemo ya kimataifa, lakini msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara?